Imekuwaje tena hii video? Ni kitu gani najaribu kutengeneza? Kwa nini unakuwa mshenzi kiasi hichi?
Hiyo video tayari bosi wako anayo. Na usichokijua, tayari nimeshamwambia kila kitu kwamba wewe una mahusiano na mke wake. Kwa hiyo hiyo siri uliyokuwa unajaribu kuficha kwa muda mrefu, tayari bosi wako anajua kila kitu.
Kwa nini unakuwa na tabia chafu kama hizi? Hivi ni nani alikwambia kwamba mimi nina mahusiano na mke wa bosi wangu? Yaani umeshindwa kuzusha vitu vyote, umeenda kuzusha upuzi kama huu. Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Hauwezi kuambulia chochote kile.
Hii vita ndo kwanza imeanza. Na usichokijua, tayari najua vitu vingi sana kuhusu wewe. Najua kama hii nyumba bado haipo kwenye miliki yako mpaka pale utakapomaliza deni lako kwa bosi wako. Kwa hiyo, kuanzia sasa hivi naweza kukubomoa vyovyote vile ninavyotaka mimi.
Unajua unanichekesha sana. Kwa hiyo kujua vitu vya kwangu mimi ndio unahisi kwamba unaweza ukanibomoa? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Najua ni kitu gani nafanya. Siwezi kuzidiwa akili na kunguni kama wewe.
Wow. Kumbe wewe ni genius kiasi hicho. Najua haujui ni kitu gani ambacho nimeongea na bosi wako. Sikiliza nikwambie, tayari nimemhakikishia 100% kwamba wewe una mahusiano na mke wake. Na ukitaka kuliamini hilo kwamba nimemteka yuko hapa, mpigie simu sasa hivi usikie atakachokwambia.
Sina haja kufanya hicho kitu. Mimi tayari akili yako nimeshaisoma. Kaa ukijua hauwezi kufanikiwa katika hili hata siku moja.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hii ni mipango ya kwangu mimi na sio mipango ya mama yangu. Kwa hiyo kufeli sio kazi rahisi.
Wewe Kijungu uko wapi?
Nipo mtaani tu nimetulia.
Naomba tukutane Mwatasi Bar. Kuna kitu muhimu sana nataka kuongea na wewe.
Sawa, haina shida.
Alo, nenda kaonane naye, ila hakikisha baada ya hapo mfuatilie hatua kwa hatua. Lakini pia hakikisha leo unapata kitu kikubwa zaidi ya kile.
Sarungi, hebu njoo kwanza mara moja mwanangu. Mwanangu, nini kinakusumbua? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli mama, akili yangu haipo sawa hata kidogo. Kuna vitu vingi sana vinanisumbua. Kuna sehemu naenda, nikirudi tutakuja kukaa chini tuongee vizuri zaidi.
Hapana, naomba unieleze ni kitu gani kinakusumbua mwanangu. Ikiwezekana nikushauri kabla hujatoka, ili roho yangu iwe na amani. Alafu nakujua vizuri sana mwanangu, unaweza ukaenda huko ukafanya kitu kibaya cha kuumiza moyo wako.
Kuwa na amani mama. Nikirudi nitakwambia kila kitu.
Kama huwezi kuniambia kinachokusumbua, na mimi siwezi kukuruhusu hapa ndani utoke.
Happy kaenda kumwambia bosi wangu vitu vya uongo sana. Na lengo lake anataka kuniharibia. Ila kuna mtu sasa hivi naenda kukutana naye. Yeye ndo anaweza kwenda kuongea na bosi wangu akanielewa na kila kitu kikienda kwa sawa. Maana sasa hivi bosi wangu anielewi hata kidogo. Hata leo ofisini ameniambia nisiende.
Pole sana mwanangu.
Kumbe mwanamke ni nyoka mkubwa kiasi hicho eh? Lakini usijali, Mungu atakusimamia mwanangu. Huyo mtu ambaye unataka kwenda kuonana naye akaongea na bosi wako ni nani?
Ni mke wa bosi wangu.
Hapana, hiyo sio njia sahihi mwanangu, na usiende kuonana na mke wa bosi wako, sio salama kabisa kwako hiyo. Tafuta njia nyingine itakayokupa amani zaidi.
Mama, hakuna njia nyingine yoyote iliyo sahihi zaidi ya hiyo. Mimi naamini nitaenda kuongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Na hata hivyo, sehemu ambayo tunaenda kukutana nayo ni sehemu ya siri sana. Kwa hiyo kuwa na amani tu mama yangu.
Uwe. Haya sawa mwanangu, Mungu atakusimamia, ila kuwa makini sana.
Amina. Baadaye basi mama.
Haya sawa. Safari ya mwanangu inaonekana si salama, lakini Mungu yuko pamoja na yeye, atarudi tu salama kwa anakoenda. Mwenyezi Mungu msimamie kijana wangu.
Samahani, naomba tuongee.
Chana, unahitaji tuongee nini? Wakati mimi na wewe tumekaa ndani ulikuwa unaniangalia tu. Hakuna kitu chochote kile unataka kuniambia. Sasa hivi na haraka kwenda kazini, nataka tuongee.
Basi samahani kama nimekukosea, na pia kama kuna sehemu nimekukosea, basi naomba unisamehe. Lakini hivi unavyonifanyia unaniumiza sana. Au kama kuna kitu nimefanya na wewe hujapenda, naomba niambie ili roho yangu iwe na amani na nijue ni wapi nilipokosea ili nijirekebishe.
Siku zote njia ya Mungu ni fupi, lakini dawa ya msaliti ni majuto ya milele na milele.
Unaongea kwa mafumbo sana. Ni kitu gani unachomaanisha?
Hakuna chochote ninachomaanisha, lakini wewe endelea hivyo hivyo kunificha, ila siku yoyote nikijua Chala, basi utakuwa huu ndio mwisho wa mahusiano yetu mimi na wewe.
Mo, kwa nini umebadilika ghafla hivyo? Au kuna maneno ya uongo tayari umeshaambiwa? Naomba unisikilize kwa makini sana. Sijawahi kukudanganya wala kukuchiti. Hawa wanaokuambia maneno hayo ya uongo, ipo siku watakuja kukuponza.
Hujawahi kunichiti? Kwa hiyo mimi nilikukuta bikira wewe?
Mo, kwa hiyo umeamua kunitusi, si ndio?
Sija kutokana, ila huo ndio ukweli, na uwe na siku njema.
Cha kwanza kabla ya umbea na kabla ya umbea kupa baraka, ningependa nianze na dua. Allahumma atina fid
Amina.
Bismillah, inatosha.
Sikia. Ujio huu sasa tunakuletea umbea moto moto. Kuntu kabisa. Unaelewa? Ivan si unamjua? Unamjua Ivan? Au shoga yake? Ivan tumekutana na vyombo huku kavaa kanga mtu wa kiume kweli? Sugua masufuria hivi na siliwaya. Mtu wa kiume kweli jamani, hiyo haki kweli?
Sio yani kuosha vyombo tu. Yule bwana afanya udhalilishaji. Kama alivyosema huyu bwana kavalishwa kanga, sio kanga tu. Unajua hapa unaosha vyombo afu unaambiwa katika. Katika.
Sawa, yani anaosha vyombo kwa anaambiwa katika. Yani anasugua sufuria kwa hiyo ile speed anayotumia kusugua hivi sufuria naona laki lende vile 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 ka. Nikasema mama yangu. Kwa kuwa mimi ni mwanasheria lakini sikutaka tu kwenda pale kuanza kumsaidia sijui kufanya nini, nikasema mapenzi yaache mapenzi kwa sababu mapenzi ya mtu hayaingiliwi, si unajua unaelewa. Kwa hiyo tukaacha tu, ila uwezo kumsaidia sisi bwana tunao, kwa sababu anafanyia ule ni uzalishaji wa kijinsia, sio kijinsia tu. Na si yule ana left.
Hapana. Sio kweli. Huyu Ivan ninayemjua mimi hawezi kufanya hizo mambo. Ivan sio mtu wa kuosha vyombo, Ivan sio mtu wa kukaa jikoni. Nyinyi hapo mmemsingizia. Hivi nyinyi mnamjua Ivan? Mimi namjua Ivan long time ago. Si mnanielewa? Ivan huyu mnamjua ni namba 45. 45 hawezi kufanya mambo hayo.
Ishabu hapo. Kwa taarifa mpya iliyokuja, Ivan kalefti group kwa sababu 26 ha mashika maovu. Unalijua?
Kwa hiyo nyinyi 45.
Unabisha nini? Wewe 45 uwaoni. Mangu siku ya 45 afa tutambi. Yule chekelea, yule kila muda. Hayo kila muda usha kuniona hata siku moja au sisi tushai kutuona sisi tushakendwa jino tumeliona hiyo ushauri kuliona.
Hakuna 45 wa design yenu. 45 ni ya Ivan.
Yaani kaka tusitumie nguvu nyingi kumuelekeza kwa sababu hapa anapokuja hapa sawa kuleta umbe kuelewa una hata issue. Yaani ueleweki umbea gani. Nimekuja hapa tuna target zangu. Yaani nasikia sana nasikia nikimwonaga mwenzako yani hapa yani. Acha tu moyo wangu wote.
Sasa sikia. Ule tunamtaka. Kuelewa kuja hapa sio tuombea.
Sasa umbea ndio tunaleta lakini umbea leo si umeona hauna mashiko. Sasa kuosha vyombo ni issue naye.
Acha kuuzi.
Sio tunaoshaga.
Nani anaosha vyombo?
Wewe hapo.
Chizi meshe sio vyombo.
Sasa.
Umbea tushamaliza, lakini ningependa kabla ya kuondoka tuondoke na dua ili umbea wetu uendelee kuwa juu kidogo kiwango. Hawezi. Allahumma atina
Amina, inatosha.
Amina.
Na alafu siku nyingine kama mkiwa naombea ambao haujitoshelezi hapa kwangu msije. Mnaweza mkaondoka.
Unasikia? Sasa sikia. Kuna kitu nataka nimwambie. Kuna kitu nataka nimwambie.
Acha umalaya tuondoke. Wewe tunagono tuondoke.
Pole sana ndugu yangu. Ni matatizo gani ambayo yamekukuta?
Kiukweli akili yangu haipo sawa hata kidogo. Unajua siku chache zilizopita nimemwacha mke wangu, lakini tangia nimwache amekuwa ni mtu wa kufuatilia sana maisha yangu, kiasi cha kwamba nikifanya masiara na kwenda kunipoteza kabisa kwenye ramani, kwa sababu njia anazotumia kuniangamiza ni ngumu sana kwa mimi hata kufikiria kujaribu kujinasua, huwa naona kabisa nashindwa.
Kwanza ni ushauri gani ambao unahitaji kutoka kwangu? Yaani namaanisha ni msaada gani ambao unahitaji nikusaidie?
Mimi msaada ambao nahitaji kutoka kwako, kama una mawazo au ushauri kuhusiana na hichi ambacho mimi nilichokuambia, basi ujaribu kunisaidia ili mradi tu akili yangu ikae sawa hata kidogo. Unajua sasa hivi mimi kila nikijaribu kutafakari, kuwaza, nashindwa kupata yale mawazo ambayo nahisi kwamba nikiyafanya naweza nikajinasua kabisa kwenye huu mtego. Lakini naamini wewe unaweza labda ukanisaidia katika hili, na ndio maana nimekuita hapa.
Sawa. Mimi naweza nikakushauri. Ila kabla sijakushauri chochote kile, kuna swali nataka nikuulize.
Kuwa huru, wewe niulize tu.
Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wewe ukaenda kumtongoza mwanamke wangu?
Ni nani ambaye amekuambia hayo maneno ya uongo? Mimi sijamtongoza mwanamke wako na wala siwezi kufanya ujinga kama huo. Ni nani ambaye amekwambia hizo taarifa?
Oya mwanangu, cheza na kila kitu kwenye maisha yangu, lakini sio mwanamke wangu. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo kanambia kila kitu kwamba wewe umemtongoza.
Unajua mwanamke wako atakuwa ni mwongo sana, na anatumia hizo njia kwa ajili ya kutugombanisha tu. Mimi siwezi kumtongoza mwanamke wako hata siku moja, na sijafanya hicho kitu.
Oya, mimi mwanamke wangu sio muongo mzee. Mimi ninauhakika kabisa hichi kitu anachokizungumza ni kitu cha ukweli. Na wewe hicho kitu umekifanya. Kwa sababu nimekaa naye muda mrefu hajawahi kuniongopea kitu kama hichi unajua. Yaani aje kuniongopea kwako wewe kwa sababu gani? Yaani kutaka nini?
Inawezekana ikawa ni vigumu sana wewe kunielewa ama kuniamini hicho ambacho mimi nilichokwambia. Ila mwanamke wako alinipigia simu mwenyewe akaniambia kwamba kuna kitu anataka tuongee na hicho kitu kinahusiana na wewe. Baada ya kufika pale akaanza kunishawishi nifanye naye mapenzi, ila mimi nikamkataa, na ndo muda huo huo mimi nikapata taarifa za wewe kukamatwa. Sasa ukiniambia mimi nimemtongoza, sikuelewi kabisa.
Wewe mwanangu, unaniona mimi fala sana, au sio? Unaniona mimi mjinga yani? Oya. Hivi kuna mwanaume gani ambaye anaweza kutegwa na mwanamke mzuri kama yule afu akachomoa? Oya, wewe unanichukuliaje mimi mwanangu? Unanichukulia mimi zuzu, au sio? Mimi fala yani, sijielewi, si ndio maana yake? Oya mwanangu, unayumba unajua.
Naomba unisikilize. Najua itakuwa ni ngumu sana wewe kuniamini. Sasa basi, nampigia simu sasa hivi hapa, halafu umsikie mwenyewe kwa masikio yako mawili ni kitu gani ambacho atakachokizungumza.
Naomba uweke na loudspeaker. Na kama hicho kitu ni kweli mwanangu, huu rafiki wetu mimi utaishia hapa hapa mzee.
Mambo shem.
Nani shemu wako? Sina shemu mbovu kama wewe. Na kwa taarifa yako nishamwambia Kijungu kila kitu. Mbakaji mkubwa wewe, na ukome kunitafuta. Na namba yangu ufute.
Kwa hiyo mwanangu, kumbe purukushani zote zile za kutaka kunisaidia, kumbe unataka kunigongea demu wangu. Kweli nimeamini snitch sio mwana. Oya, hebu ondoka mbele ya macho yangu ndugu yangu, nisije nikakufanya kitu kibaya afu dakika za mwisho mimi nionekane.
Kijungu.
Oya, ondoka mbele ya macho yangu mwanangu, nitakufanya kitu kibaya unajua. Toka basi! Ah! Yaani wewe mbwa wewe. Oya, lazima nikupoteze. Yaani unataka kula demu wangu mimi? Oya, demu wangu mimi? Ah, kuba babake.
Mambo,
Chala, naomba tuonane haraka sana. Kuna mtu alijirekodi kipindi tunaongea. Sawa, na Happy nahisi atakuwa amemwambia mumeo kuwa sisi tuna mahusiano.
wewe upo wapi?
Nipo nyumbani, sawa, tukutane Nyaromi bar.
Sawa, nakuja muda si mrefu.
Mume wangu, naona umekaa hapo mwenye umerelax. Vipi, hauendi kutafuta hela leo?
Yaani nimekaa hapa, kuna simu naisikilizia, kuna mwanangu mmoja amesema atanipigia simu, kuna issue fulani hivi tukaifanye. Kwa hiyo ndio maana nimekaa hapa namsubiria apige simu ili niende nikafanye hiyo kazi.
Oh, kumbe. Sasa nikwambie, naomba uchukue lifagio ufagie hapo uwanja. Mimi naingia ndani kupumzika. Chukua!
Mimi naingia ndani.
Kwani una kitu gani ambacho nimemkosea? Maana nampigia simu zangu, namtumia SMS, lakini hajibu. Au atakuwa ndo tayari amekushaniacha. Lakini siwezi kukubali, lazima nifanye kitu.
Baby, mbona mapema sana? Unawahi nini sasa hivi nyumbani?
Sasa hivi sio mapema. Jana nimeondoka ghafla tu na hata mume wangu sijamuaga. Kwa hiyo inabidi nimwahi kabla hajaenda kazini nizungumze naye.
Sawa, lakini mapema sana sasa hivi. Ukifika huko utakuta hasira zake bado hazijapungua. Unaweza ukatengeneza tatizo lingine kubwa zaidi ya hilo. Kwa nini usingebaki?
Hakuna kitu kama hicho Ibi. Mimi namjua vizuri sana mume wangu. Kwa sasa hivi hasira zake zimeisha. Kwa hiyo acha mimi nimwahi nikaongee naye. Uwe na siku njema.
Hivi kwa nini Epi anafanya yote haya? Aoni kama anatengeneza uadui mkubwa sana kati yetu?
Chala, nilikwambia yule mwanamke ni nyoka, na hapa bado ndo kwanza ameanza, na nikifanya masiara naona kabisa nakwenda kunipoteza.
Kwa hiyo wewe unataka tufanye nini?
Hapo cha kufanya kwa sasa wewe ni kwenda kuongea na mumeo na mwambie kila kitu ambacho kinaendelea, usimfiche kitu chochote kile. Baada ya hapo, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa sasa hivi mume wangu ana hasira sana. Sidhani kama atanielewa. Na pia nilikuwa sijui ni sababu ipi inayomfanya anichukie, ila kwa sasa hivi nimeshaijua.
Unajua leo mumeo alinipigia simu asubuhi na akaniambia sitaki kwenda ofisini siku ya leo, ila nilivyojaribu kumuuliza sababu ni nini, hakuniambia sababu yoyote ile ya msingi. Naamini Happy tayari atakuwa ameshamwambia kila kitu na ameshampa maneno ya uongo mengi sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia ni wewe kwenda kuongea na mumeo na kumwelezea kila kitu kinachoendelea. Labda hapo nafikiri kidogo anaweza akaelewa na mambo yakawa sawa. Usijaribu kumdanganya chochote kile.
Usijali, kwa sababu nimeshajua tatizo tayari, basi nitajua nianzie wapi ili tulitatue.
Fanya hivyo Chala, uniokoe katika hili janga. Nitafurahi sana kama utanisaidia. Chala, una nini tena? Chala.
Vipi kazi yangu leo kupa umefanya kwa sahihi?
Ndio nimefanya.
Sawa. Ila hakikisha ili swali linakuwa asili yako wewe. Sitaki mtu yoyote yule alijue.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Okay, unaweza kwenda.